Mchanga zaidi hapa Kenya. Nataka nifikishe rambirambi zangu kwa familia ya mzee. Mambo ambayo yamesemwa tumepata kujua ni mzee ambaye ameishi maisha mazuri sana. Your Excellency, kwa sababu pia tunataka kuokoa muda, mimi nataka pia niseme jambo moja tu kama vile viongozi wenzangu wamesema. Leo tumeamkia kusoma kwa magazeti, watu wengi wamekasirika kwa sababu umeongea maneno ya sisi kushikana. Kwa sababu umesema watu ya mlima ni lazima tushikane na tukae pamoja. Hasa wajamaa wengine wamekasirika sana. Nataka nikuombe Mheshimiwa Naibu wa Rais. Wakati Mheshimiwa Rais anashikanisha Kenya nzima, itakuwa kazi ngumu kama atashikanisha Kenya nzima tena akuje kutushikanisha sisi. Wewe ndiye kiongozi wetu, wewe ndiye rais wa hapa mlimani. Shikanisha sisi na hapana ogopa. Na hiyo biashara ya kushikanisha watu wa gazeti waandike, watu wa redio waandike, usiwache, usiwache na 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 usiwache usiwache na usiwache, ukanyangia hapo hapo na uendelee hapo hapo, kwa sababu wewe ndiye kiongozi wetu kutoka Nyandarua, kutoka hapa mahali pote, wewe ndiye kiongozi wetu. Usipotushikanisha tutatengana. Jambo la pili na la mwisho, Mheshimiwa Naibu wa Rais, wakati tuliitwa pale siku moja na tukaambiwa iko maneno ya mazungumzo, unajua mimi mwenyewe nilikuwa nimesema sioni kama kuna haja ya mazungumzo, kwa sababu niliona wananchi walishazungumza tarehe 9 wakasema president anaitwa William Ruto, naibu yake anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini mkasema wanataka tuzungumze, ni sawa sawa. Lakini iko shida moja tumepata na mazungumzo. Watu wanaozungumza huko Nairobi wanasema maneno prime minister, tukisikiza leader of opposition, tukisikiza sijui nani aongezwe tamu. Hatujasikia wakiongea maneno ya miraa, hatujasikia wakiongea maneno ya viazi, hatujasikia wakiongea maneno ya maziwa. Kwa hivyo hiyo mazungumzo yote wanaongea mambo yao. Sisi kama wananchi hatuko kwa mazungumzo yao. Wakimaliza wafunge virago waende nyumbani, watugoje 2027 tung'ang'ane huko mbele. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Asante sana Senator Murango, MCA huyo ni senator wa Nyandarua County na Senator Methu wa Nyandarua County, Murango ni wa Kirinyaga County. Na umesikia vile senator wa Kirinyaga ameongea, hiyo ndio lugha na tuko pamoja. Sasa nataka kumkaribisha Mheshimiwa Kirima ndivyo aweze kusema yake, alafu akaribishe Rindikiri, maneno iendelee namna hiyo. Ningetaka pia kusema Your Excellency, magazeti waandike wasiandike, usitishwe na mtu. Mlichaguliwa na wananchi tarehe 9 asubuhi, ukawa president.